Jisaidizeni ndugu zangu Waislamu kwa subra na swala, mswali, mnyenyekeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati umeyapata matatizo, umetokewa na jambo ambalo nafsi yako haijapenda, umetokewa na jambo ambalo nafsi yako haikuridhia, lakini ni matokeo unalazimika kuyakubali, ni matokeo kutoka kwa Allah. Nafsi inajawa na huzuni, nyuso tayari bashasha imeondoka, macho machozi yanateremka, msiba umekutokea wewe. Allah anakuelekeza uweze kuelekea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Umepatwa na matatizo, umepatwa na janga, umepatwa na jambo lizito kwenye nafsi, nafsi inalipokea lakini kwa uzito mkubwa sana. Allah anasema fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, msabbih Mola wako, mtukuze Mola wako na uwe miongoni mwa wale ambao wanaomsujudia Allah. Bimaana matatizo pindi ambapo yanakutokea, elekea kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Jambo zito limekutokea juu ya nafsi yako, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe mwenye kuswali, uwe mwenye kumtukuza Allah, uwe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika faraja iliyokuwa kubwa tutaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huenda akakupa badala ya kile ambacho ulichokipoteza, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakupa bora zaidi ya kile ambacho ulichokipoteza. Tayari ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameshaitoa. Rabbul Izzati wal Jalal. Ibada.